Shalom, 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 mwana wa Mungu na binti za wanadamu. Ni mfululizo wa masomo yetu ya kila siku kwa siku, na leo tunasoma kwa habari ya tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya hapo, naomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo wa Nazareti, najiweka mbele zako wakati na muda huu ambao tunakwenda kutafakari kwa ufupi kwa habari ya ujumbe wako wa neno la Mungu. Tusaidie Bwana, tutie nguvu ili Bwana katika uenezi wa hii injili ya mlipuko wa injili ya nyakati za mwisho ukazae matunda katikati ya maisha yetu na juu ya msikilizaji wangu huyu anayesikiliza kila siku na kufuatilia channel hii kila siku na kila saa. Ni katika jina lako Yesu nikiomba na kuamini, amen. Basi msikilizaji wangu na mpendwa mtumishi wa Mungu ambaye unaendelea kufuatilia kwa habari ya injili za nyakati za mwisho au mlipuko wa injili za nyakati za mwisho. Leo tunajifunza kwa habari ya tamaa za mwili na namna gani Mkristo anaweza akaziweza kuzipinga au kuzishinda tamaa za mwili. Basi nitasoma kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ndilo hili: mpende Bwana Mungu wako, mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Basi enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ndiyo haya. Basi matendo ya mwili ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambieni mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi kama haya hawataurithi ufalme wa mbingu. Watu watendao matendo kama haya hawataurithi ufalme wa mbingu, hawataurithi ufalme wa Mungu. Anasema basi ndugu zangu, mliitwa mpate uhuru. Maana tuliitwa na Kristo tupate uhuru, maana tulikuwa wafungwa wa dhambi, tulikuwa wafungwa wa mizigo ya dhambi. Kwa hiyo Kristo alivyotuita alitaka kutupatanisha, kutuachipata uhuru katika kumtumikia yeye. Lakini sasa anasema huo uhuru una mipaka. Naona lile fungu B anasema kwamba uhuru una mipaka, anasema lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tunapaswa kutumikiana. Mimi nimtumikie huyu, huyu anitumikie mimi, huyu anitumikie mimi, mimi nimtumikie yule, katika upendo. Ndio asili ya Roho Mtakatifu, anakaa katika upendo. Wakati mwingine maandiko yanatuambia kwamba Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli, roho na imani, roho na amani. Basi anasema isiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Maana Torati imetimilika katika neno moja, nalo ndilo hili: umpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua amri 10 za Mungu, kuanzia amri ya 6 mpaka ya 10 inazungumzia kumpenda jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Inazungumzia kumpenda ndugu yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Kwa hiyo neno Upendo ni asili ya Kristo mwenyewe. Kristo alitupenda sisi tungali wenye dhambi, alikubali kutufia, alikubali kutupenda na kutuweka huru. Unaona? Kwa hiyo ndio maana alitutangazia uhuru. Basi neno linaendelea, anasema ya kwamba lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Maanake hapa anazungumzia kwamba kama tukibishana, kama tukiumizana, kama tukipigana, kama tukisemana uongo, ukimsemea jirani yako uongo, kama mkitukanana, mtaangamia, tutaangamizana. Wewe utaniangamiza mimi na mimi nitakuangamiza wewe. Katika lipi? Katika roho yako. Mimi nikishasikia kwamba unanisema vibaya, nikisikia kwamba unaniwazia yaliyo mabaya, basi nitaumia. Nikiumia, Roho Mtakatifu anatoka ndani yangu. Akishatoka ndani yangu, ndio hiyo kuangamia. Kifo cha kwanza ni Mungu kukuacha, ni ishara kwamba umekufa. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Basi Paulo anavyoambia Wagalatia ndio anayotuambia sisi taifa la leo. Anasema basi enendeni kwa Roho. Anatupa ushauri sasa kwamba tupo huru, lakini sasa uhuru wetu tuwe na Roho Mtakatifu aishi katikati yetu. Akishaishi katikati yetu, tuenendeni sasa, tuenende katika Roho. Anasemaje sasa? Anasema kwamba kamwe, kamwe. Unajua neno kamwe, ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Neno kamwe maana hata iwaje, piga ua garagaza, ndiyo neno kamwe. Unaona? Hamtatimiza tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho. Mwili, roho, roho, mwili. Binadamu ni nafsi. Hivi vitu viwili vinamuendesha, roho, mwili, roho, mwili. Hebu kubali roho ikuendeshe, utaona baraka za Mungu. Ukitamani mwili ukuendeshe, mwili utakufa. Mwili unaoza, mwili unapenda raha, mwili unapenda anasa, mwili unapenda maisha mazuri, lakini roho inapenda upendo, inapenda amani. Roho inapenda kuabudu, inapenda kumcha Mungu, inapenda kufuata sheria za Mungu na kufuata amri na mafundisho ya Mungu. Kwa hiyo anasema kwamba kwa maana zimepingana na hata hamwezi kufanya mnayotaka. Anasema ya kwamba kamwe hatuwezi kufanya tunayotaka kama tusipochagua. Tusipochagua mwili au roho. La sivyo tutakuwa tunashindana kila siku, tunashindana kila siku, tunashindana kila siku. Kwa sababu bado hatujaamua. Ikiwa tutaamua, tutaweza kumshinda shetani, tutaweza kumshinda shetani na majeshi yake. Basi anaendelea, basi matendo ya mwili ndiyo haya, ndiyo haya dhahiri: uasherati ni matendo ya mwili, uchafu, ufisadi, ugomvi, wivu, hasira, masengenyo, chuki, ulevi, ulafi na mambo mengine ya jinsi kama hayo. Anasema sasa, ushauri wa mwisho. Anasema katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watendao mambo haya hawataurithi ufalme wa mbingu. Anayetenda matendo ya mwili, mbingu sio yake, hata urithi ufalme wa mbingu. Hata urithi ufalme wa mbingu. Anazungumza Paulo. Lakini sasa hapa chini anaendelea sasa, je, tunda la Roho ni lipi? Tutajuaje kama wewe una nguvu ya Roho Mtakatifu? Utajijuaje kama wewe una nguvu ya Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Kunena kwa lugha sio sababu ya kwamba una Roho Mtakatifu. Kunena kwa lugha za malaika sio sababu ya kwamba una Roho Mtakatifu. Uliza kwa nini? Mganga naye ananena kwa roho.
Anaita roho zake za kiungu, za kiganga, roho chafu, mganga wa jadi. Wako watu wanaozungumza kwa lugha lakini hawana Roho Mtakatifu ndani yao. Anasema lakini tunda la Roho, kwamba tutajuaje kama wewe una Roho Mtakatifu ndani yako? Kwanza ni upendo. Upendo ni maisha. Upendo ni maisha. Upendo ni ibada. Upendo ni mfumo mzima wa maisha yako. Tukiona ya kwamba una upendo na watu, maanake hutawatendea watu mabaya ambayo wewe hutaki kufanyiwa. Ni ishara ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Furaha. Tukiona una furaha, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ana amani ndani yako, una amani maanake una furaha. Kama una furaha, hakuna mtu anayekubughudhi, hakuna mtu anayekuuzi, hakuna mtu anayekupinga. That's why tunasema ya kwamba una Roho Mtakatifu au una nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Anazungumza jambo jingine ya kwamba amani. Amani manake pasipokuwa na magasia wala vurugu wala makwazo wala ghasia zozote. Ni ishara mojawapo ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Jambo lingine anazungumza kwa habari ya uvumilivu. Wako wengi ambao wanashindwa kuvumilia mambo machache tu. Unashindwa kuvumilia vitu vichache tu vidogo. Yesu mwenyewe alionyesha uvumilivu mpaka mauti, alikuwa mtii mpaka mauti. Mitume walikuwa watii mpaka mauti. Vifo vya msalabani, wako waliochemshwa katika kuvumilia, walivumilia. Kwa hiyo nguzo mojawapo ya kutambua kwamba una Roho Mtakatifu ndani yako ni uvumilivu. Tunakuona unapovumilia katika maisha yako, unapopita katika makwazo, huyumbishwi. Unapohubiri injili iliyo sahihi na watu wanakubeza, watu wanakukwaza, watu wanakuona ya kwamba hufai, huyumbishwi. Lakini kuna utu wema, kuna fadhili, kuna uaminifu. Watu wengi wamekuwa sio waaminifu kwa Mungu, hata kwa watu wao wa karibu sio waaminifu. Tukishaona kabisa wewe una wapenzi wengi, tukishaona ya kwamba una wachumba wengi, sio mwaminifu, ishara Roho Mtakatifu haiko ndani yako. Tunategemea kwamba mtu Mkristo sahihi mwenye nguvu ya Roho Mtakatifu ni mwaminifu, ni mwaminifu, anashika maagano. Roho Mtakatifu ndani yake ni mwaminifu, pia ni mpole. Jambo jingine anazungumza ya kwamba ni mpole. Anazungumza ya kwamba Roho Mtakatifu ishara mojawapo yeye ni mpole. Lakini jambo jingine anazungumza ya kwamba ni kiasi. Na juu ya mambo hayo hakuna sheria inayokuzuia. Hakuna sheria ambayo itakuzuia kwamba usitengeneze amani. Hakuna sheria ambayo inakuzuia kwamba usitengeneze furaha. Hakuna sheria ambayo itakuzuia usitengeneze uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Hakuna sheria hiyo. Anazungumza sasa ule mstari wa 24 kwamba na hao walio wa Kristo wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Basi mstari wa 25 anasema tukiishi kwa Roho, kama tukiishi kwa Roho basi tuenende kwa Roho. Tukijisifu bure, tusijisifu bure, tukichokozana na kuhusudiana. Nami nakwambia siku ya leo, tukiishi kwa Roho, tuenende kwa Roho. Mungu wetu ni mmoja. Roho Mtakatifu ni mmoja. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anajifunua, anajipambanua. Hutadharau watu wa dini nyingine. Hutaona ya kwamba watu wa dini nyingine kwamba hawafai. Utaona ya kwamba wote wapo katika kujenga mwili wa Kristo, katika kumtangaza Kristo. Ndio maana tuna madhehebu. Madhehebu sio mabaya, wala dini sio mbaya. Tunakosoana na kusaidiana sisi kwa sisi. Ingekuwa dini moja tusingekuwa tunakosoana. Mambo maovu yangekuwa yanafanyika ibadani lakini hatukosoani. Lakini kwa sababu kuna madhehebu mbalimbali tunakosoana na kufundishana.
Na kufundishana. Kwa hiyo dini zina umuhimu wa kuwepo sana duniani kwa ajili ya wokovu wetu. Lakini zaidi ya yote, kama tukiishi kwa Roho, basi tuendelee kwa Roho. Ni nyakati za mwisho ambazo Roho ayaambia makanisa ya kwamba tujihadhari, ya kwamba tujilinde, ya kwamba tujiweke sawa, maana Bwana anakuja, mhukumu wa haki anakuja, na itakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Ndugu yangu, mwamini Kristo leo, afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni mfululizo wa masomo ambayo yanakuja kila siku kwa ajili ya kukuimarisha kiroho, ili upate kukua, ili upate kutambua nyakati na majira ambayo kanisa linapita. Zaidi ya yote niwatakie wakati na muda ulio mwema. Ni yule yule mwalimu na mchungaji Pastor Mayemba kutoka Njombe, Tanzania, anayewaletea injili za mlipuko nyakati za mwisho. Isonge mbele injili ya Bwana, haijalishi watasema nini. Heri kung'ang'ana na Yesu, heri kung'ang'ania Yesu bila kujali kitu chochote. Hakika utaziona baraka za Mungu, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Niwatakie wasaa na muda ulio mwema. Amina. Ubarikiwe sana. Amen.